Mtendaji wa klabu ya Young Africans mzee wetu Rogers Gumbo, tunaye mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Mr. Andre Mtine, lakini tunaye pia marketing officer kutoka kampuni ya Karimjee Cobus Fanzil, tunaye pia marketing manager wa Karimjee Group dada yetu Nada Duye. Nini ambacho kimetukutanisha hapa? Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine kuja kutueleza kifupi nini ambacho kimekutanisha hapa siku ya leo. Karibu sana.
Assalamu alaikum, habari za asubuhi. Mr. President of Young Africans, Engineer Hersi Said, Executive Member Mr. Gumbo, my colleagues in the Directorate, I'd like to say from Karimjee Group, Cobus, and the entourage, if you don't mind my all protocols observed. Today is another wonderful day. From the time we moved to this building here at Jangwani, this is the first of our press conferences, and a very important press conference because we're to announce yet another partnership. This partnership is with Karimjee, whom have been introduced to you just now. And it's two of the big brands coming together to exploit each other's strengths. Having said that, I would like to call upon the President to give us more information about it. Mr. President.
Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo, kukutana hapa kwa ajili ya jambo hili ambalo Young Africans imewaalika, lakini kupitia kwa vyombo vya habari, kwa taarifa hizi zinawafikia Watanzania wote. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitambue meza kuu ikiwa ina partners wetu ambao wako na sisi hapa leo. Partners hao wanatoka kampuni kubwa, kampuni namba 1 Tanzania inayohusiana na masuala ya usafirishaji, kampuni ya Karimjee. Mr. Cobus, karibu sana Jangwani. Lakini pia dada yangu ambaye yuko hapa kwa niaba ya Karimjee. Nitambue pia uwepo wa CEO wa Club Young Africans na mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa ikiwa ni siku adhimu sana, tukiwa tunafanya tukio hili katika makao makuu ya Club Young Africans. Makao haya makuu yamekuwa ni sehemu ya historia yetu na sasa tumeanza kuyahuisha na kuwa sehemu ya utendaji wa klabu yetu. Ndugu wanahabari, siku hii ya leo inatukutanisha sisi kama Young Africans na kampuni kubwa ya Karimjee, kampuni ambayo imekuwa ikifanya shughuli zake kwa miongo kadhaa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kupitia Karimjee mahusiano yameenda mbali zaidi na kutengeneza uhusiano wa kibiashara kati ya biashara yake mojawapo ya kampuni ya Hero ambayo ni kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa pikipiki za matairi mawili. Kampuni ya Hero ni moja katika kampuni kongwe ambazo zinatengeneza pikipiki globally au kwa maana ya duniani, ulimwenguni, ikiwa imeanzishwa mwaka 1984 ikishikilia nafasi ya kwanza duniani kwa idadi ya pikipiki au utengenezaji wa idadi ya pikipiki duniani. So Young Africans inakwenda kupartner na kampuni ambayo inashikilia rekodi ya utengenezaji wa pikipiki duniani ya kampuni ya Hero kutoka India. Na mahusiano haya yanakwenda kutufanya sisi kama Young Africans kutangaza biashara hii ya pikipiki ndani ya mipaka ya nchi yetu, lakini kwa uwezo wa Hero na usambazaji wake ipo zaidi ya nchi 40 ulimwenguni. Maana yake tunakwenda pia kutangaza bidhaa ambayo itakwenda kuwakava watu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Mkataba huu ni mkataba utakaoenda kusainiwa leo, utakaokuwa na duration ya miezi 18, Ukitupa fursa klabu ya Young Africans kutangaza bidhaa hii, lakini pia sisi kama club kunufaika katika levels mbili. Level ya kwanza, klabu ya Young Africans itapata udhamini wa shilingi milioni 300 katika kipindi cha mkataba huu. Lakini level ya pili itakwenda kutengeneza commissions kupitia matawi yetu ya klabu ya Young Africans kunufaika na kila huduma au kila sales itakayokuwa inafanywa na matawi hayo. So nitoe wito kwa wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans Tanzania yote kutumia fursa hii wao binafsi kupitia matawi yao kuweza kupata commission katika kila uzo la pikipiki litakaokuwa linapitia kwao. Kama tulivyosema hapo awali, klabu ya Young Africans imetengeneza mfumo wa wanachama ambao unapitia matawi. Na mfumo huu wa wanachama kupitia matawi unaanza kutengeneza faida kwenye matawi husika. Kuanzia hivi sasa, baada ya kutangaza mahusiano haya, tutaanza kusambaza semina itakayowafikia viongozi wa matawi. Tutaanza na jiji la Dar es Salaam siku ya Jumatatu katika wilaya zake tatu, Temeke, Ilala na Kinondoni, ili kutoa fursa kwa viongozi wa matawi kujifunza mahusiano haya yatakayokwenda kunufaisha matawi yao. Nini maana yake? Inatengenezwa call center ambayo itakayokuwa inapokea orders za uuzaji wa pikipiki. Call center hiyo itakuwa inapokea mahitaji ya wanachama kupitia matawi, na baada ya kupokea mahitaji hayo, tawi linatakiwa litaje jina la tawi la huyo mteja husika anataka kununua, na baada ya hapo tawi hilo litakuwa entitled kupata commission itakayokuwa inakwenda moja kwa moja kunufaisha tawi hilo. So nitoe wito kwa wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, sasa hivi brand yetu ya pikipiki ni Hero. Ukiwa mwana Yanga basi pikipiki ya kupanda ni Hero. Ukiwa dereva wa bodaboda basi pikipiki sahihi kwako ambayo itakayokuwa inaleta maslahi kwenye klabu yako, lakini pia ni bidhaa bora kabisa kutoka kwa kampuni kubwa inayotengeneza pikipiki ulimwenguni ya Hero. Pikipiki hiyo pia itakwenda kukufanya wewe mwana Yanga uwe sehemu ya kuchangia maendeleo ya klabu yako, lakini pia kuchangia tawi lako. Kwa mahusiano haya ni benefit kwa wanachama wa klabu ya Young Africans, ni benefit kwa klabu yetu ya Young Africans, lakini pia watumiaji wa pikipiki watakuwa wamepata bidhaa bora kabisa ambazo leo tutaweza kuziona hapa mbele yetu. Nichukue fursa kuwapongeza sana Hero na Karimjee. Niwakaribishe pia katika familia ya klabu ya Young Africans. Kampuni namba moja global ya kutengeneza pikipiki inakwenda kuungana na kampuni namba moja au club namba moja Tanzania. You have chose the right club. This is the best club in the country and Hero is the best motorbikes in the country. Na niwahakikishie, let me take this opportunity to extend our appreciation, but we will never let you down. Wananchi will never let you down. Your sales will be increasing dramatically as soon as we introduce this partnership. What we're doing now is going to unlock the opportunities of sales. It's going to create a better platform for our club members to support the sales of Hero. And you will see from now onwards, whenever Yanga is, Hero will be there and our support.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa maelezo yako mazuri ambayo naamini watazamaji ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari wameshika na wameelewa kwa nini tuko hapa. Kubwa, ndugu zangu wana Yanga, pikipiki sasa ni Hero, bodaboda ya kupanda ni Hero, bodaboda ya kuendesha ni Hero. Kwingine huko utajitafutia matatizo mwenyewe, lakini bodaboda ya wewe kuendesha kama ni mwanachama na mshabiki wa klabu ya Yanga ni Hero. Na bodaboda ya wewe kupanda, ukifika kwenye kijiwe usipepese pepese macho, mwambie kama una Hero sipandi. Mwana Yanga atapanda Hero kwa sababu ndiyo kampuni namba moja ambayo inashirikiana na klabu namba moja. Kwa haya machache sasa nimkaribishe Marketing manager kutoka Karimjee Group, dada yetu Nada Dhieb kuja kuzungumza kwa upande wao. Zingatieni sana dada yetu Nada kwenye mazungumzo yake.
Asante sana. Habari za asubuhi na asanteni kwa kujiunga nasi leo. Jina langu ni Nada Dhiebi, mkuu wa masoko katika kundi la Karimjee ambayo ni kampuni mama ya Hero Motor Corporation. Leo inaashiria hatua muhimu katika ulimwengu wa michezo na biashara kupitia ushirikiano wetu wa kipekee na klabu yenye heshima kubwa ya Yanga Sports Club. Sitaongelea sana process, I think Hersi has covered all of that. Lakini kupitia ushirikiano huu wa kimkakati, matawi ya Yanga kote nchini yatashiriki kujenga mtandao imara wa usambazaji wa pikipiki maarufu za Hero Hunter. Muungano huu sio tu kuhusu kutangaza brand, ni mkakati wa pamoja unaounganisha ushawishi mpana wa klabu na ahadi ya Hero kwa ubora na uimara zaidi kwenye pikipiki za bodaboda. Hero sio tu wauzaji wa pikipiki, tunaongeza thamani katika safari. Hero tumejidhatiti katika kujitolea kwa usalama barabarani. Kila pikipiki itakayouzwa itakuja na helmet mbili zenye nembo za Yanga, bima ya kumkinga dereva au mmiliki wa pikipiki, pamoja na warranty ya mwaka mmoja au kilomita 50 ambayo itatangulia. Tunataka kuhakikisha wateja wetu kuwa uhusiano wetu hauhusishi muda wa manunuzi, bali ndio unapoanza. Kupitia programu yetu ya Spare and Service on Wheels, tunawafikia wateja wetu popote walipo Dar es Salaam kwa huduma za spare na service. Pamoja na hayo yote, wateja wa kwanza 100 ambao watanunua pikipiki kupitia program hii au kupitia matawi ya Yanga watajipatia the latest jersey, the latest edition, pamoja na helmet mbili ambazo zitakuwa zina nembo ya Yanga. Na service tatu za mwanzo zitakuwa bure pamoja na warranty na bima ambayo nishaongelea. Kwa kuhitimisha ushirikiano huu na sherehe hii ya maadili na malengo ya pamoja ni hatua kuelekea siku zijazo ambazo klabu yetu, wateja wetu na jamii yetu inasonga mbele kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana marketing manager wa Hero Nada Dhieb. Nafikiri ameeleweka vizuri. Helmet mbili zenye logo ya Yanga. Hapa ndipo tuliposema mwanzoni kwamba Hero ni Yanga. Wananchi sasa hizi ndio bodaboda zetu. Yaani ukipanda bodaboda hii unaiwakilisha pia na klabu yako mbele hapo. Inakuwa inaonekana yule mwananchi anapita. Lakini amegusia hapa watu 100 wa kwanza watakaonunua kupitia programu hii ambayo tunaamini 100% wananchi tutaichangamkia hii fursa. Tutapata service tatu free. Service tatu. Ndugu zangu wa bodaboda, nafikiri mnaelewa namna service zinavyotuumiza kichwa. Lakini ukinunua pikipiki ya Hero sasa hivi ukiwa katika wale 100 wa kwanza, service tatu free unapata. Lakini pia kuna bima hapa tumeambiwa ya dereva na abiria wake. Yaani mwananchi ukipanda kwenye bodaboda hii ya Hero, ambayo kimsingi sasa hivi hatusemi bodaboda ya Hero, tunasema bodaboda yetu Yanga. Ukipanda hapa tayari bima yako pia na wewe umeipata. Haya ndio mambo ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans chini ya Engineer Hersi Said umeyalenga katika kuhakikisha mwanachama wa klabu hii anapata thamani anayostahili. Sasa tumkaribishe mkurugenzi wa Jackson Group ambaye tunaungana naye sasa hivi hapa, Kevin Twisa, na yeye kuja kutueleza kwa kifupi kuhusu mkataba huu na benefit ambazo sisi wanachama Young Africans tutaendelea kunufaika nazo. Kevin, karibu.
Habari za asubuhi. Kwanza kabisa ningependa kutambua uwepo wa Rais, CEO wa Yanga, vile vile wageni wetu kutoka Hero wakiongozwa na Cobus pamoja na Nada pamoja na ofisi kuu ambayo imetokea India. Sababu kubwa tuko hapa ni kwa ajili ya kufanya kitu kingine ambacho ni tofauti kabisa na vile vyote vinavyojulikana. Yanga amekuwa ni Timu ambayo pamoja na kushinda lakini inagundua mbinu mpya za kukuza mpira kibiashara, na mfano halisi ni kama huu. Ni rahisi sana kwa watu kusema nimekupa hela ya udhamini alafu inaishia hapo, lakini Yanga ni sapota mkubwa wa biashara, kwa sababu tulichofanya katika mkataba huu ni kuweza kutengeneza mazingira ambapo club inatengeneza hela na matawi ambayo inakuwa ni faida kwa wanachama inapatikana vile vile. Tunafahamu bure kwamba pikipiki duniani inayoongoza kwa ubora ni Hero, na kwa soko la Tanzania Hero wakaangalia na tulipokutana nao tukajenga daraja na Yanga kuhakikisha kwamba bidhaa hii bora inawafikia Watanzania, wanafikishia ujumbe huu, na hilo litawezekana kutokana na mfumo na mazingira yaliyotengenezwa katika mkataba huu kati ya Yanga na Hero ambayo inasimamiwa nchini Tanzania na Karimjee Mobility ambayo ni part kubwa ya group ambayo imebobea katika biashara ya magari. Wao ndio wakuu wa Toyota, wao ndio wakuu wa Yamaha, wao vile vile ndio wanatuletea bidhaa hii ambayo mdogo wangu naona hapa ana enjoy kupanda juu yake. Wito mkubwa ni kwa wanachama wa Yanga, Watanzania wote
Iko vizuri.
kuhakikisha kiki moja
Kiki moja haina kona kona.
twende kuhakikisha Watanzania
Endelea, endelea, endelea.
sawa. Ujumbe anataka kwenda kuingia sokoni sasa hivi aanze kula vichwa kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafahamu kwa bidhaa hii ipo, na wakienda kwenye matawi yoyote ya Yanga wanaweza wakashiriki katika mfumo huu, na tumerahisisha process yote kwamba unapiga tu namba ambayo ikipokelewa unatoa taarifa zako husika. Tutakuwa baada ya hapo unaweza ukalipia na kupata, na vile faida ni nyingi. Kuna zawadi zitatolewa kama alivyosema Ali, kuna bima, kuna helmet za ziada, kuna service ya bure na kadhalika. Kwa kifupi, nadhani safari ya Yanga katika kukuza, kuongeza makombe na kufacilitate tuweze tukafanya vizuri zaidi katika ligi na kuwa ni timu ambayo inaendeshwa kibiashara zaidi. Tunaendelea kuwakaribisha wadau wengine kupata zile faida ambazo zinaweza kupatikana ukipatana na watu ambao wanajua jinsi ya kufanya mambo ambayo yanawapa faida. Ni win-win situation ukiwa na Yanga. Yanga ina win, matawi yana win, na wewe mdau unaingia kwetu unaweza ukawin vile vile. Asanteni sana.
Asante sana Kevin Twisa kutoka Jackson Group ambao ni washirika wetu upande wa masoko klabu ya Young Africans. Nilikuwa na testi kidogo mitambo na niwahakikishie wananchi pikipiki imo. Ndugu yangu Sabri, mkurugenzi wetu wa fedha hapa klabu ya Young Africans, unaweza kupumzisha sasa ule usafiri wako ukachukua pikipiki ya Hero kuendea nyumbani kurudi. Pikipiki ipo wananchi, jino moja, ngoma inawaka, safari inaanza. Sasa tuende kwenye zoezi la kusaini mkataba wenyewe kama ambavyo tumedokezwa awali, mkataba wa miezi 18 na mwanasheria wa klabu ya Young Africans Simon Patrick. Ngiomba uwasilishe mikataba hii kwa ajili ya kuja kusainiwa na ndugu zetu waandishi wa habari wakawa mashuhuda wa hiki ambacho tumekizungumza siku ya leo, na tunakwenda kusaini mikataba hii siku ya leo hii hii. Nawakumbusha mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, boda boda yetu ya kupanda sasa hivi ni Hero, na watu 100 wa kwanza ambao tutachangamkia hizi fursa tutapata helmet mbili zenye logo za Yanga, tutapata jezi za Yanga za msimu huu, lakini pia kuna bima tutapata yako wewe dereva na abiria utakayempakia. Vizuri biashara kubwa ambayo ipo kwenye hizi pikipiki, na hii ndio namna ya kuiongezea thamani branch ya Young Africans. Mkurugenzi wa matawi na wanachama Ibrahim Samuel, naamini kuanzia wiki ijayo matawi yetu yote yatajua fursa kubwa ambayo ipo ndani ya biashara hii ya pikipiki. Unaweza ukachukua tawi mkanunua pikipiki zenu pale 100 mkaziweka mkauzia wanachama wote, na nyie kama tawi mkapata faida kwa kufanya biashara hii. Naomba sasa msimame kwa ajili ya picha.
Yes, mkataba klabu ya Young Africans na Hero umesainiwa hapa. Yes, na kabla hamjaketi President, kuna zawadi ya jezi ambayo Young Africans pia na yenyewe imeiandaa kwa kampuni yetu ya Hero ambayo leo hii tumeikaribisha. Hii ni zawadi ya jezi ya Young Africans ambayo imeandikwa Hero. Ambayo tunaikabidhi pia kwa Chief Marketing wa Karimjee. Asante. Baada ya zoezi la kusaini mkataba na makabidhiano ya jezi, kinachofuatia sasa hivi ni kushowcase pikipiki hiyo kwa ajili ya kushowcase Ibrahim Samuel za Hero ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kushowcase. Simon, unaweza kutuongoza tu. Yes, okay. Kevin kwa ajili ya kushowcase.
Tunataka kuipandisha. Tuna mtaalamu wetu ambaye anaipika hii pikipiki, atatuelezea picha zote muhimu kuhusu pikipiki hii. Mimi ni mtaalamu wa baiskeli zaidi, kwa hiyo namwacha mtaalamu.
Sababu ya mic, sababu ya mic.
125cc, hiyo ni ukubwa wa injini wake. Imetengenezwa kwa ajili ya soko la Afrika. Kwa hiyo vumbi na jua letu mnalijua. Kwa wale bodaboda, aha, tufanye let's go to this. Ebana, nimegundua kitu kimoja kwa wale jamaa zetu ambao wanaendesha Bolt na Uber. You can sit stand here and speak. Hii kitu inakuja na USB, unachaji hapo hapo huku unaenda. Yeah.
Turudi hapa ndugu yangu. So this is 150cc, another model.
Hii kubwa yake.
This is also, these both bikes are specifically designed for African markets, considering the rough and tough usage of African roads, and they are very strong in terms of deliverables. They are very, very fuel economic. Looking at the
Current fuel prices going up, so all these bikes are very much fuel economical. They use Kidogo Mafuta, and these are very, very comfortable bikes, and they have a very strong suspensions, which is being majorly used for understanding the purpose of boda riders and the rough roads of Africa. Apart from that, you have a lot of USB charger is there for the mobile charging at this. This has got a 5 gear, so it is very smooth in terms of long ride and very comfortable seat. Even two people can sit, and they can also carry a good load at the back side of the carrier. Thank you very much.
Kwa kifupi, hamna bora zaidi ya hii. Imetengenezwa kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo wameangalia vitu vingi. Cha kwanza wameangalia mafuta, inakula mafuta kidogo sana na inaenda mbali zaidi. Cha pili, chasi yake imetengenezwa ili iweze kuhimili mzigo mzito na abiria vile vile, na inadumu kwa muda mrefu zaidi. Cha tatu, wamekuwa wanaliangalia soko la Afrika kwa matumizi ya Afrika. Kwa hiyo sio pikipiki ambayo ukiinunua inakuzingua baadaye. Na naamini vile vile iko stable sana, inakuwa inaweza ikapanda milima na mzigo na kushuka bila stress yoyote. Kwa ubora duniani, Hero ni number 1. Hamna mwingine, sitataja majina, lakini huo ndio ukweli. Sema tu tatizo lilikuwa watu hawajajua na watu hawajajaribu kilicho bora zaidi kijaribu. Kwa hiyo inabidi ufike kwenye maeneo ambayo yanauziwa, na matawi ya Yanga yatakuwa ni moja ya sehemu ambazo unaweza kupata taarifa zaidi kuhusu Hero ili uweze ukaenjoy kitu ambacho kiko reliable.
Kwa biashara yako, kwa shughuli zako za kila siku, hii ni pikipiki iliyo bora zaidi. Asanteni sana.
Namba moja pikipiki duniani.
Asante sana. Pamoja pikipiki.
Namba moja pikipiki duniani.
Pikipiki. Naomba turudi tuketi sasa meza kuu.
Asante sana.
Turudi tuketi. Wanangu wa bodaboda, ukiona mpaka kizungu cha mafuta kidogo kimekosekana, ujue kweli pikipiki hii mafuta yake ni kidogo. Na jambo zuri zaidi ambalo hilo wako nalo, kuna USB charge za kutosha. Sio unaagiza mtu aletwe, chaji inazima unakuwa mtihani. Kwa sasa hivi ukiimport chaji ipo hapa. Mlete kijiweni, anakuja kijiweni. Hamna sababu ya simu kuzima. Hilo imetatua hilo. Asante sana viongozi wetu kwa kuhakikisha sasa kila tutakachokuwa tunakiagiza kinafika tena kwa wakati, kwa sababu pikipiki inakimbia na mafuta yanatumika kidogo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, fursa inarudi kwenu kwa yote mwenye maswali aweze kuuliza kabla hatujakwenda kufunga mkutano huu. Maswali kama yapo tafadhali tunawakaribisha. Karibu. Karibu sana Petro kutoka PM. Na ni vyema ukija kuuliza maswali, ingependeza ungesema unauliza ukiwa makao makuu ya klabu ya Yanga. Karibu hapa bwana Petro.
Okay, asante. Natambua uwepo wa meza kuu na mimi naitwa Petro Mzigu, natoka PMTV. Swali langu ni kupenda kujua thamani ya mkataba kwa upande wa kiasi cha fedha kwa hiyo miezi 18 ambayo imewekwa. Lakini je, kuna kipengele cha kuendelea zaidi kama kampeni itafanikiwa vizuri? Ndio swali la kwanza. Lakini swali langu la pili ni mileage ya haya kwa upande wa Yanga, ya Hero kwa upande wa Yanga itakuwa vipi? Kwa maana wanaweza kukaa pia hata katika jezi au la? Ni hayo.
Asante sana Petro. Ningepokea maswali matatu kama yapo, alafu tukaribishe meza kuu kwa ajili ya majibu. Swali la pili kama lipo swali la pili, karibu. Pitia tu mbele hapo. Karibu sana.
Mimi naitwa Ali Upujo, natokea Main FM. Ningependa kuweza kujua mkataba huu ambao Hero ameweza kuingia na Yanga. Je, katika kuweza kuutangaza, manake unatangazwa katika labda michuano ya hapa nyumbani tu au hata kimataifa vile vile?
Asante. Swali la mwisho kama lipo tafadhali. Swali la mwisho hakuna. Tumkaribishe Rais wa klabu ya Yanga Engineer Said kwa ajili ya majibu ya maswali ambayo tumeuliza.
Nashukuru. Nianze na ndugu yangu kutoka PMTV. Ameuliza thamani ya mkataba huu. Thamani ya mkataba huu ni milioni 300 katika kipindi cha miezi 18, lakini thamani ya mkataba huu inakwenda mbali zaidi kwenye kutengeneza commission ya branch zetu. Kila branch itakayokuwa involved katika kuuza pikipiki moja itapata shilingi 40,000 kwenye kila pikipiki, na hiyo itaendana na huu mfumo ambao tumeuelezea kwa ufupi, lakini elimu itaanza kusambaa kwa ajili ya kuwafikia viongozi wa matawi. Kama tulivyosema, tunaanza na Dar es Salaam siku ya Jumatatu, na process ile flow plan itakavyokuwa ni kwamba tawi litapewa elimu na fomu za kujaza kwa ajili ya watu watakaokuwa wanahitaji kununua pikipiki, lakini pia kutakuwa kuna call number au call center itakayokuwa inapokea na request au mahitaji ya wanunuaji wa pikipiki, na baada ya mtu kupiga atahitaji kutaja tawi ambalo anatokea, huku akiwa anaulizia taarifa za pikipiki na kununua. Kwa hiyo kwa kufuata utaratibu huo, tawi litanufaika kwa kiasi cha shilingi 40,000 kwenye kila pikipiki itakayokuwa inauzwa. Lakini kama nilivyosema, klabu ya Young Africans itanufaika kwa kupata thamani ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kutangaza hiyo. Swali la pili lilikuwa kuna uwezekano wa kuongeza mkataba. Yes, room ya mkataba ipo ya kuongeza.
Na hii inategemea zaidi pia performance ya kwetu sisi kama Young Africans katika kuitangaza brand ya Hero, lakini wakati huo pia wanachama na wapenzi wetu kununua pikipiki za Hero. Tunataka partners wetu waone thamani ya kushirikiana na Yanga. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama, basi kama unahitaji pikipiki, Hero ndio pikipiki sahihi kwa mwana Yanga. Swali la tatu, lakini la muulizaji wa pili linauliza extent ya Hero kwenye makubaliano haya, kwenye kutangaza. Cha kwanza, Hero inanufaika na kuwa na platform kubwa ya Yanga ambayo ina matawi nchi nzima. Sasa hivi Young Africans imefikia matawi 1000 nchi nzima. Ndio club pekee katika ukanda huu Sub-Sahara yenye matawi mengi ambayo yamesajiliwa. Tuna matawi zaidi ya 1000. Na kwa muktadha huo viongozi wa matawi wote watapewa elimu inayohusiana na biashara hii. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza kuitangaza biashara. Na kupitia viongozi wa matawi tutakuwa tuna uwezo wa kuwafikia wanachama wetu. Hii ndio club pekee yenye database ambayo ina taarifa ya kila mwanachama. Huyu mwanachama aliyejisajili anatoa taarifa zake zote ikiwemo majina yake, tarehe ya kuzaliwa, vitambulisho vyake vya NIDA, namba yake ya simu. Kwa hiyo pia tunayo channel ya kitu kinaitwa bulk SMS ambayo tumekuwa tukiitumia kutumia njia hiyo kuwafikishia ujumbe wanachama wetu nchi nzima. Kwa hiyo Hero atanufaika na database ya Club Young Africans. Lakini Hero pia atanufaika na mawasiliano ambayo tumekuwa tukiyafanya kupitia platforms tofauti. Kwa mfano press conference, kuanzia sasa Hero ataonekana kwenye banners zinazohusiana na wadhamini wa Young Africans. Communication zetu watanufaika nazo pia. Lakini kikubwa ni kwamba Hero watakuwa sehemu ya familia ya Young Africans popote pale ambapo tutakuwa tunakwenda. Tukizungumzia mechi zetu za ndani, tukizungumzia mechi zetu za nje ya Dar es Salaam kwa maana ya mikoani, kutakuwa kuna activations ambazo zinafanywa kwa ajili ya kutangaza bidhaa ya Hero. Nashukuru sana na naamini nimejibu maswali yenu yote. Asante.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans kwa majibu hayo mazuri, na naamini maswali yamemalizika kwa ndugu zangu waandishi wa habari. Na kufikia hapo tumefika mwisho wa mkutano huu na Rais wa klabu ya Young Africans. Sasa tunakuruhusu uongoze meza kuu, sio tu waondoke bali watembeze pia kwenye jengo la kihistoria, waone ofisi za kisasa za klabu ya Young Africans, waone ni kweli wameamua kushirikiana na klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Ndugu zangu waandishi wa habari, wiki hii mnafahamu tupo kwenye hamasa ya mchezo wetu wa siku ya Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad na okay. Nakumbushwa hapa kuna zoezi la picha halijafanyika meza kuu wote. Kwa ndugu zangu ambao sasa mna shoot, mngesogea hivi tuwape nafasi watu ambao wanapiga picha waweze kupata picha ya pamoja.